Romania inatarajia kumrudisha kwao balozi wake nchini Kenya na kuomba radhi baada ya kuwafananisha Waafrika na nyani. Dragos Tigau alitoa kauli hiyo wakati wa mkutano kwenye jengo la Umoja wa Mataifa jijini Nairobi Aprili 26 mwaka huu. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Tigau alinukuliwa akisema, kundi la Afrika limeungana nasi. Alisema hivyo baada ya kuona nyani nje ya dirisha. Ingawa tukio hilo limefanyika mwezi Aprili, limefahamika kwa umma Alhamisi hii baada ya kusemwa na afisa mmoja wa masuala ya kigeni nchini humo, Kamau Macharia. Kupitia Twitter, Macharia amesema alichukizwa na kitendo hicho na kwamba kulifanyika majaribio ya kufunika tabia hiyo ya Tigau. Ijumaa hii, wanadiplomasia wa Kiafrika walitaka Romania iombe radhi hadharani na sio faragha kama walivyofanya. Jumamosi hii Romania imetangaza kuwa imejulishwa kuhusu swala hilo wiki hii na imeanza mchakato wa kumrudisha nyumbani balozi huyo. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania imedai kusikitishwa na tukio hilo na imewaomba radhi walioathirika na kauli hiyo. Serikali ya Kenya bado haijazungumza lolote kuhusiana na uamuzi huo wa kurudishwa kwa balozi huyo wa Romania.